Yes, karibu katika mahojiano dhidi ya David Kampista, miongoni mwa watangazaji bora lakini pia wachambuzi wa masuala ya michezo ambayo yanaendelea katika uga wa mpira wa Afrika. Leo bwana, tupo hapa kupiga stori za michezo ambazo zimejiri na zinatarajiwa kujiri huko mbele. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nipo na David Kampista ambaye atanipa majibu ya maswali yangu ambayo nimeandaa. Uhali gani shehe?
Bana, mimi niko vizuri. Mambo vipi?
Mimi kwangu zimedhihiri, hofu kwako.
Kila kitu kiko sawa na nimefurahi kukutana nawe leo.
David, pia nimefurahi sana kuonana na wewe.
Good.
Kampista, tunakwenda kutazama taarifa mbalimbali za michezo hususan mada mbalimbali ambazo zinajadiliwa kwa hivi sasa. Hii ni baada ya Young Africans kutinga fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia Simba kuyajadili yale ambayo aliyafanya huko nyuma. Sasa kumekuwa kuna mkanganyiko hapa. Hoja kubwa ni kuitaka kuijua ipi ni klabu bora kwa hapa Tanzania. Watu wengine wakizungumza Yanga baada ya kufika fainali, hii ndio timu bora ya Tanzania. Wengine pia wanajumuisha mafanikio ya Simba ya huko nyuma ukiachana hii misimu miwili kwamba hii ndio klabu bora Tanzania. Kwako wewe una maoni gani juu ya hii hoja?
Nafikiri inategemea sasa wanazungumzia ubora kwa nyakati zipi, kwa sababu hizi zote ni timu bora kwa hapa nchini Tanzania na zimekuwa na mafanikio tofauti tofauti. Ukizungumzia kwa mafanikio ya hapa nyumbani, bila shaka domestically utazungumzia Young Africans ambao ndio machampioni mara nyingi zaidi kwenye michuano ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, wakiwa ni mabingwa mara 29 msimu huu wakiwa wamechukua ubingwa wa 29 na ikiwa ni back to back. Kwa Simba nafikiri ni mara 22. Kwa hiyo ukiangalia in terms of achievement ambazo hizi huwa zinatumika kwenye kupima timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye eneo la uwanjani, ndani ya uwanja, utazungumzia kwa upande wa Young Africans kwa sababu takwimu zinazungumza zinaonyesha kwamba Young Africans imefanikiwa zaidi kwenye ligi ya nyumbani kuliko Simba Sports Club. Ukienda kwenye michuano ya kimataifa hakuna timu ambayo imefanikiwa kuchukua kombe, sababu kombe ndio huwa ni kigezo ambacho mimi naweza kusema kwamba kitatumika zaidi kuzungumzia mafanikio ya club. Kwa mfano leo tunavyozungumzia duniani club bora kabisa kwenye upande wa mataji mengi utazungumzia kina Real Madrid ambao wamechukua mara nyingi sana kwenye La Liga, lakini pia hata kwenye upande wa Champions League wamechukua mara 14. Kwa Afrika utazungumzia Al Ahly ambao wamechukua klabu bingwa barani Afrika takriban mara 10. Ndio klabu ambazo zimefanikiwa zaidi kwenye continental, yani ukizungumzia kwenye mabara. Sasa ukizungumzia mafanikio kwa Afrika, kwetu sisi tunabaki kuzungumzia eneo la hatua walizofikia. Kwa upande wa Simba miaka ya nyuma historia inatuambia kwamba walicheza fainali 93, lakini kwenye michuano hii ya CAF. Lakini pia Young Africans tunaambiwa miaka ya nyuma huko rekodi zinaonyesha waliwahi kucheza, walikuja kushindwa kwa shilingi. Unajua ukija kwa sababu hii michuano imekuwa ikibadilishwa format, yani format huwa inabadilika kwa ajili ya kuboresha. Ndio maana hata kwenye masuala ya elimu unasikia mitaala inabadilishwa kwa sababu ya kuendana na mahitaji ya kisasa, kuendana na nyakati hizo, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu wanabuni, wanabadili format ya mashindano kuongeza ushindani, kuboresha mashindano, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa tunaona mashindano haya yamekuwa yakibadilishiwa mfumo. Kama mlikuwa mnacheza labda hatua 3 ama 4 kufikia fainali, wanaongeza sasa hatua za kwenda mpaka kufika kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikitumika, lakini mwisho wa siku kama klabu iliwahi kufika kwenye stage ya juu, mwisho wake unasema kwamba ilifanikiwa kwa sababu bado inatambulika. Ndio maana leo tunasema Young Africans ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu, kwa sababu hata kipindi hicho ligi ikiitwa ni ligi daraja la kwanza, sio ligi kuu, yale mataji tunayajumuisha. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni nyakati. Kwa ubora utazungumzia kwamba kama ni nyumbani utasema Yanga imekuwa ni timu bora, lakini ukienda kimataifa hakuna timu ambayo imeleta taji hapa nchini Tanzania. Lakini kwenye eneo la hatua tunaweza kusema kwamba Simba walifika kwenye hatua ya juu mara kadhaa kwa miaka hivi karibuni, tena kwenye tunasema modern era, yani kwenye nyakati za sasa Simba wamefika robo finali tatu za klabu bingwa barani Afrika, sio? Wamefika robo finali ya kombe la shirikisho mara moja. Kwa hiyo kwenye kipindi cha miaka 5 iliyopita unaona Simba kwenye michuano ya CAF walipiga hatua zaidi kuliko Young Africans. Young Africans wamekuja kufanikiwa kupiga hatua zaidi kwenye season ya kwanza ya ushiriki wao Wa kiushindani zaidi wamekwenda kufika hadi fainali. Ukija kuzungumzia kwenye trend ya mwaka huu unasema Young Africans wamepiga hatua zaidi. Sasa mafanikio ama kupiga hatua unasema unaweza kuamua kugawa, unaugawa vipi kwamba okay, sababu wanasema mara nyingi consistency ni kitu kizuri sana. Simba kwenye misimu mitano iliyopita, misimu minne amefika robo finali. Hiyo ni hatua nzuri zaidi. Kwa sababu kuna nyakati nyingine tunasema inaweza kuwa ni fluke, timu inafanikiwa kwa msimu mmoja na msimu huu inafanikiwa kwenda kuchukua kombe. Wakichukua kombe unasema yes. Lakini bado unamuona huyu ambaye alikuwa anakwenda mara kwa mara, alikuwa anapiga hatua nzuri zaidi. Lakini final product tunasema unapopiga hatua kinachohitajika ni kombe. So Yanga wakichukua kombe utasema kwamba hawa walikuwa na mpango mzuri zaidi, lakini haitaondoa ule ubora ambao waliuonesha kwenye misimu minne iliyopita klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo to me naweza kusema kwamba bado hizi timu zote hazijafanikiwa moja kwa moja kwenye hatua za kimataifa, lakini unaona hatua walizokuwa wanapiga zinaanza kuzidiana. Simba walikuwa wamefanya vizuri zaidi misimu minne iliyopita, lakini Yanga amekwenda kupiga hatua zaidi, na tunavyozungumza sasa hivi huenda wakachukua na kombe. Kwa hiyo wakichukua kombe it means wao watakuwa wamefanikiwa zaidi na wakawa ni klabu bora kabisa kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, na Simba atakaa pembeni kwenye hilo kwa sababu Yanga atakuwa amechukua moja kwa moja taji, na utaona wao ni bora zaidi kwenye uwakilishi wao kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa Young Africans.
Unaamini mafanikio ambayo Yanga wameyapata msimu huu ya kufika fainali yatokana na nini haswa kwenye kikosi chao?
Ni utulivu wa eneo la utawala ambao wao ndio tunasema wanakuwa na dira ya club. Dira inatengenezwa na viongozi ambao wanakuwa na dhamira. Ndio maana tumeona wakina Hersi walivyoingia madarakani, even before walikuwa wanaona wenzao walichokuwa wanakifanya, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kishindani na unaona mwenzako anafanya kitu gani. Mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wana demand timu yao kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu domestic, even before hawajachukua hii back to back tayari walikuwa wana utawala wao kwenye soka la hapa nyumbani. So walikuwa wanaona hilo na wangeendelea kuweka malengo ya kushinda tu hapa nyumbani, maana yake wenzao wangeendelea kuwaacha zaidi. Kwa hiyo kadri ambavyo walikuwa wanaboresha kushindana kwanza na Simba ambayo tayari hapa nyumbani walikuwa wameshafanikiwa kuchukua mara 4 ubingwa na FA walikuwa wamechukua mfululizo, maana yake ni kwamba wangeendelea kuifukuza Simba ambayo tayari malengo yao yalikuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo na wenyewe wakati wana invest kwa ajili ya ku compete na Simba hapa nyumbani, wakaanza kutengeneza tunasema malengo makubwa. Kwa hiyo wakati wanafanya michakato hiyo, unaona kabisa kwamba ilikuwa inahitaji viongozi ambao wana vision, wana mission ambayo kiuhalisia unaona walivyoingia madarakani baada ya kuingia kama rais, unaona msimu wa kwanza alikuwa anajaribu, ilikuwa inakuja kwenye eneo la usajili ikawa inakataa. Msimu wa pili waka develop. Msimu wa tatu tunaona kabisa kwamba walifanya chaguo zuri la benchi la ufundi ambalo pia lilipewa muda, kwa sababu mwisho wa siku unapohitaji mafanikio inahitaji pia uvumilivu. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans tunaona pia walithubutu kuwa wavumilivu licha ya ups and downs, kwa sababu msimu uliopita nafikiri walikuwa na kiu sana ya kufanya vizuri kimataifa, wakaondolewa mapema na Rivers United. Pale pale naamini kama viongozi wasingekuwa na utulivu na wasingekuwa na ustahimilivu, naamini Nasreddine Nabi ambaye sasa hivi tunamuimba moja ya makocha bora kwa kutokea hapa nchini Tanzania, nafikiri leo hii wangekuwa wanatafakari, yani wanaanza upya. Unajua ingia toka ingia toka makocha nayo sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo kwa wao kuwa na utulivu, kumwamini mwalimu, kumsaidia kupata mahitaji yake ambayo alikuwa anahitaji. Nazungumzia kwenye quality players ambao tunaona kwa sasa hivi Young Africans ndio club ambayo ina squad ambayo hata kocha humtabiri yani. Unajua Nabi kwenye kila mchezo sasa hivi anaocheza anaweza kuja kitofauti na wapinzani wamekuwa wakipata tabu, anaweza kuja na squad ikiwa na mabadiliko mengi sana na wakaendelea kumpa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo uwekezaji ambao ni smart, utulivu kwenye eneo la uongozi, dhamira ya kutimiza malengo na kuwa washindani halisi kwa kuangalia wenzao wamefanya nini, kukubali makosa, zile challenge ambazo wamekuwa wakizipata, wenyewe wanazichukua na kuzifanyia kazi. Naona wamewafanya Yanga sasa kufikia kwenye daraja la ubora, ubora wa hali ya juu ambao sasa hivi naamini wengi sasa hivi wanalitafuta, na endapo hawatotumia Akili naweza kusema kwamba Yanga wanaweza kudominate tena kwa msimu ujao kwenye michuano hapa nyumbani, lakini pia hata kimataifa.
Yes, sasa twende tukazitazame tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambazo zimetangazwa siku ya leo, ikiwemo tuzo zingine ambazo zimetangazwa ikiwepo na michuano ya vijana pamoja na madaraja mengine, ikiwemo pia kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho la hapa Tanzania. Tunaenda kutazama tuzo mbalimbali, lakini kwenye categories ambazo zimekuwa na ukakasi kwa baadhi ya watu. Moja ya category ya sehemu ambapo pamekuwa pana ukakasi ni eneo la mchezaji bora wa msimu, ambaye hapa bwana wapo wachezaji watano. Mpaka hivi sasa yupo Mzamiru Yassin kutoka Simba, yupo Fiston Mayele kutoka Yanga, lakini pia yupo Bruno Gomes da Rosa kutoka katika kikosi cha Singida Big Stars, Djigui Diarra pamoja na Saido Ntibazonkiza. Tukianza kwanza, hawa walideserve kuwepo katika ile eneo.
Ligi kuu hiyo sio?
Hii ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Yeah, kuwepo kwenye kinyang'anyiro nafikiri wana deserve mtu kama Bruno Gomes kwa upande wa Singida Big Stars, data zidanganyi, kuhusika kwenye mabao 10, kafunga 9, assist 1 kwa mchezaji ambaye ametoka kwenye taifa la mbali huko, msimu wake wa kwanza, klabu ambayo tunasema kwamba ndio kwanza wamepanda, ukiachana historia za huko nyuma, lakini ndio kwanza imepanda ligi kuu kutokea championship, na yeye anaingia kwenye mazingira ya kwetu, timu ambayo inatoka mkoani nje ya Dar es Salaam. Namna ambavyo ameweza kuadopt mazingira ya kucheza kwenye mazingira hayo, naweza kusema kwamba ana deserve, kwa sababu ukiachana na msimu wake wa kwanza, lakini pia amekuwa na kiwango bora chenye muendelezo kiasi kwamba ameanza kuvutia hata klabu nyinginezo. Tunasikia Simba wanahusishwa naye, Young Africans pia wanahusishwa naye, na performance yake imekuwa ni ya hali ya juu sana kiukweli. Kuwepo kwenye miongoni ama kwenye orodha ya miongoni wa wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora, sijashangazwa na hilo. Saido Ntibazonkiza to me nasema anastahili, na yani timu yake ingefanikiwa zaidi kwenye eneo la ubingwa, nafikiri angechukua hii tuzo moja kwa moja. Kushiriki kwenye mabao 22, mabao nafikiri amefunga mabao 10 na assist 12, kama sio assist 10 mabao 12 kwa mchezaji aina ya Saido ambaye sio kwa Simba pekee. Huyu bwana amekwenda kuonyesha ubaya akiwa na Geita Gold. Mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba okay, kama mchezaji anaonyesha ubora kwenye klabu labda ya Simba ama ya Yanga ama Azam, ni timu ambazo zimekamilika kwa asilimia kubwa, wana wachezaji wenye ubora ambao unashabihiana, kwa hiyo kusupport kile cha mwingine inakuwa ni rahisi sana. Lakini Saido ametoka ameenda kwenye klabu kama ya Geita ambayo kwa timu yenye daraja la aina ya Geita, unaona ni timu ambayo yeye ndo ameibeba mgongoni. Ni timu ambayo ilikuwa inamtazama yeye zaidi. Sasa kwa yeye na kweli alivyokuwa anategemewa na yeye akaenda kudeliver. Amekwenda Simba, nafikiri alikuwa na takwimu nzuri, alikuwa na bao sio chini ya 7 na assist takriban 4. Amehama nazo, amekwenda Simba tena kwenye klabu ambayo ina wachezaji wengi wakubwa. Kaingia pale moja kwa moja ameclick kwenye kikosi. Kikosi ambacho kilikuwa kina mahitaji makubwa, na yeye amekwenda kudeliver na akawa ni sehemu ya kuifanya Simba ambayo ilikuwa inapitia kwenye crisis, yeye kwenda kuongeza chachu ya matokeo mazuri ambayo alikuwa anayapata kwa hivi karibuni. Kwa hiyo muendelezo aliotoka nao Geita, timu ambayo daraja tunasema kwamba isinge support hicho ambacho tunaamini wengine wanakipata kwenye Simba na Yanga. Kaenda Simba ambayo lina changamoto ya nafasi pia namba kuipigania na kuipata moja kwa moja. Kaenda kumweka Moses Phiri pembeni ambaye alikuwa ana takwimu nzuri sana licha ya kupitia changamoto ya kuumia, lakini yeye amekwenda ameenda kuitendea haki, hata alipopona bado ameendelea ku maintain ile nafasi yake. Naweza kusema kwamba iwapo Simba ingefikia kwenye eneo la mafanikio ya kuchukua ubingwa, to me Saido angetangazwa kwamba ni mchezaji bora wa msimu, nisingeshangazwa. Lakini anakwenda kukutana na Fiston Kalala Mayele ambaye amehusika kwenye bao 19 kama sikosei, bao 19 kafunga assist 3. Mayele amefunga mabao ambayo yameifanya kwa asilimia kubwa Yanga ikusanya alama nyingi zaidi kuliko wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa na kiwango bora chenye muendelezo kwa muda mrefu sana. Kipindi fulani alipitia cha kutofunga takriban michezo mitano, lakini aliporejea alionekana kuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaona wakati namzungumzia Saido, unamuona Mayele naye alideserve, na ninampa faida zaidi Fiston Kalala Mayele kuchukua tuzo hii kwa sababu at the end of the day Yanga amekuwa bingwa, Mchango wa mabao yake na assist zake zimepelekea hayo mafanikio ambayo tunayazungumza, na ni muendelezo wa kiwango chake bora kuanzia msimu uliopita na msimu huu akiwa anachagizwa na hizi namba ambazo amezipata. Wengine mtu kama Mzamiru Yassin naweza kusema kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye kiwango chake bora cha maisha yake tangu ameanza kucheza mchezo wa mpira wa miguu nafikiri ndio msimu huu, lakini kwa bahati mbaya sana anazidiwa kwenye achievement ambazo zinaendana na hicho kiwango ambacho amekitoa, amekionyesha msimu huu. Ana deserve kuwepo hapo. Pengine mwingine nani, Djigui Diarra, the same saves zake, clean sheet zake, kuipa ubingwa Yanga, na huu ni msimu wa pili mfululizo yeye akimaintain nafasi yake kwenye kikosi cha Young Africans. To me amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo ukiangalia Chama the same, assist takriban 14 kama
Hayupo hapa. Chama amekosekana kwenye eneo la mchezaji bora, kitu ambacho ndio chengine ambacho watu wanahoji.
yani ukiangalia ukisema tuwataje wote inawezekana ikawa ni changamoto, lakini kwa takwimu walizokuwa nazo na kiwango bora ambacho amekionyesha msimu huu Chama, nafikiri alipaswa kuwepo hapa kwenye kinyang'anyiro.
Atoke nani? Atoke nani hapa Kampista?
Kwangu mimi ningemuondoa hata Bruno ama Mzamiru.
Kati ya hao wawili ungemuondoa mmoja ingie Chama.
Yani kati ya wawili, kati ya Bruno na Mzamiru ningemtoa kati ya mmoja kati ya hao. Ningekuwa miongoni mwa mwanakamati ningepiga kura, basi kati ya hao wawili mmoja angetoka, angempisha Chama, kwa sababu Chama ndio mpishi, ndio kinara. Sawa, kuna tuzo ya kiungo bora, lakini hata ile performance yake Chama, my brother Chama, mi nafikiri kama kinyang'anyiro angeingia hapo, lakini bado naamini hata wenyewe walioorodhesha hii nafikiri walipaswa kuja na final. Kama kuna category ambazo zinahusisha wachezaji watatu watatu, wangefanya tu summarize pointi, wa kwanza aliyepata nyingi, wa pili na watatu. Tungekuwa na top 3, yani watatu watatu watatu, kama ni wanne wanne wanne. Kuorodhesha majina ya wachezaji wengi hapo ni kama ni uoga wao kufanya maamuzi ambayo pengine ndani kama kamati walikuwa wanapaswa kuyafanya mapema kuliko kututajia orodha hiyo ambayo ninaamini tayari inaleta ukakasi, kwa sababu kumwacha mtu kama Chama ambaye takwimu zinazungumza, performance inazungumza, tuzungumze kitu gani?
Tuombe Mungu. Lakini kwa nafasi nyingine Kampista hapa kwa haraka haraka, niambie golikipa bora ni yupi hapa? Aishi Manula, Djigui Diarra pamoja na Benedict Haule.
Djigui Diarra hakuna uchambuzi hapa.
Lakini pia kwenye eneo la beki bora hapa bwana, Enoch Baka Inonga yupo ndani, Dickson Job yupo, Bakari Nondo Mwamnyeto, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah, kuna kimbembe na natamani pia category ingekuwa inazungumza, ingebaki na top 3 tu. Yani yote yani kutaka kusumbua mahakama. Lakini kwangu naweza kusema kwamba Job amekuwa na msimu mzuri sana. Na kwa nini nasema amekuwa na msimu mzuri? Ukiachana na ushindani wa nafasi wa namba kwenye kikosi cha Yanga kwenye eneo lao. Unajua ukizungumzia kwa mtu kama Inonga, huyo ni mchezaji bora sana, beki bora msimu uliopita alichukua. Lakini ukiangalia hata ushindani wa nafasi kwenye kikosi cha Simba huoni, yani hapati hiyo changamoto. Kwa Young Africans defenders wamekutana na changamoto kubwa sana hii leo. Wakina Juma Shabani huwaoni wakipata nafasi, humuoni mtu kama Kibwana Shomari rotation, Hoyce Lomalisa rotation. Umemwona kijana ameingia Baka, ameingia Mamadou Doumbia, siwezi kumzungumzia sana sasa hivi kwa sababu hajaonyesha bado, hajapata nafasi kubwa, lakini kuna kijana anaitwa Ibrahim Bacca ameingia, ameleta balaa kubwa sana. Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alianza alisuasua mwanzoni, lakini alipoingia, aliposimama utamwona amechukua nafasi yake. Kwa hiyo unaona pamoja na maingizo yao mapya mengineyo, umeona bado mtu kama Job ameendelea kuwepo kwenye kikosi, tena akipewa jukumu jingine akicheza kama fullback na kumuondoa moja ya mabeki bora kabisa ambaye alipokuja nchini Tanzania alileta challenge kubwa kwa mtu kama Shomari Kapombe kwa kuzungumzia wale mabeki wa kulia, sio? Job amekuja pamoja na ushindani kwenye eneo la katikati, lakini bado ameendelea kuofa kwenye upande wa pembeni. Kwa hiyo unaona pamoja na ushindani wa nafasi, pamoja na ubora ambao wamekuwa nao wengineo, bado Job ame maintain nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kuwepo hapo sishangai, lakini pia naamini hata akitangazwa kuwa ni beki bora sitoshangaa, japokuwa namuona Inonga Baka ambaye naye hajatetereka sana, yani ameendelea kwenye kiwango chake, lakini nafikiri safari hii kutakuwa na ushindani mkubwa, lakini nawaona kama ni finalist ningemweka Dickson Job, ningemweka Inonga Baka, halafu na Shomari Kapombe. Nafikiri wamefanya vizuri sana msimu huu.
Kiungo bora sasa hapa na penyewe pia pamekuwa na mkanganyiko. Yupo Bruno Gomez wa Singida Big Stars, yupo Mzamiru Yassin, yupo Stephane Aziz Ki, yupo Clatous Chota Chama pamoja na Saidi Ntibazonkiza. Swali ni je, ili swali kutoka kwa mkuu wa idara ya habari ya Yanga. Anauliza Khalid Aucho alikuwa na deserve kuwepo hapa na nataka kujua maoni yako, hawa waliopo hapa wali deserve.
Waliokuwepo walideserve, even Khalid Aucho alideserve. Kwa sababu unajua kuna kitu watu tunachanganya. Unajua kuna takwimu ambazo watu wamezoea kuzisikia na kuziona kwa urahisi. Takwimu kwa mfano assist, lakini pia na kufunga mabao. Lakini kuna shughuli ambazo zinafanywa na wachezaji wengine ndani ya uwanja ambazo takwimu zake za moja kwa moja ambazo tunazizungumza kama assist na mabao, watu ni kama hawazizingatii sana. Kwa mfano kuna siku alizungumza kocha wa Manchester City Pep Guardiola, alikuwa anamzungumzia achana na KDB, alikuwa anamzungumzia Gundogan kama sikosei ama Rodri. Kuna wachezaji ambao hawakupi takwimu za moja kwa moja lakini wana mchango mkubwa. Alikuwa anamzungumzia Bernardo Silva kama sikosei. Ni wachezaji ambao wana toil na kutengeneza mazingira ambayo yanachangia wengine kufanya vizuri zaidi. Khalid Aucho kama amefuatilia takwimu ambazo zimekuwa zikitoka hata kwenye michuano ya kimataifa, ndio mchezaji ambaye amekuwa akipiga pasi nyingi zaidi kwenye mchezo, lakini pia zinazofika kwa usahihi zaidi, na ndio chanzo cha timu kuflow vizuri. Nimeshuhudia mechi kadhaa Khalid Aucho akikosekana, timu ndiyo inacheza yes, lakini sio kwenye ule ubora ambao Young Africans tumekuwa tukiuona. Ni mtu ambaye amekuwa akirahisisha majukumu mengi, yanakuwa ni mepesi kwa wachezaji wengine kufanya vizuri. Kwa hiyo amekuwa ni regular, hajatikiswa kwenye nafasi yake. Pass master mimi huwa namuita. Kumkosa hapo inawezekana ndio hicho ambacho tunazungumza. Maybe hizo takwimu ambazo zinazungumza za assist na mabao hayupo, lakini kwenye kipimo kuna vitu vingi vya kuangalia, accuracy, pasi ambazo amepiga, kublock mipira, sio pre-assist na vitu kama hivyo. Temper ya Yanga kucheza ina rely kwa upande wake. Kumkosa Aucho hapo unaweza kusema kwamba na mimi nimeuliza hilo, lakini kwa wengine waliokuwepo na wenyewe walistahili kwa sababu takwimu hazidanganyi hizo ambazo mnazipenda ninyi kuzungumza assist sijui na kila kitu. Mtu kama Mzamiru na consistency ya kucheza kwa muda mrefu kwa mafanikio kwa kiwango kile kile, mimi bado nasema kwamba anastahili kuwepo hapo. Lakini Chama hakuna maswali. Aziz Ki hapo sasa ndo kuna mjadala.
Mjadala gani tena?
Aziz Ki kwa muda mrefu sana kiwango chake kimekuwa cha kuulizwa zaidi. Yaani ukitazama kwenye klabu ya Simba Aziz Ki, amini kumradhi, tangu ametua Yanga Aziz Ki mwanzoni alikuwa ana struggle hata kuingia kwenye kikosi. Ingawa amekuwa na moments zake ambazo zimekuwa za kushangaza. Moments zake ni hizi. Kwa mfano Yanga alipokuwa anahitaji matokeo ya kwenda kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho, alifunga bao ambalo liliamua Yanga tunayoizungumza hapa ilipo hivi sasa. Alifunga dhidi ya Club Africain akitokea bench. Sio, umeelewa vizuri? Juzi kwenye safari ambayo ni ya matumaini dhidi ya Marumo Gallants, Aziz Ki alifunga bao ambalo lilifungua mlango kwa Yanga kuanza ile safari ambayo mwanzo ilikuwa kama ngumu, lakini alivyofunga bao baadaye Morrison akafunga. Sio, umeelewa vizuri? Aziz Ki amekuwa yani amekuwa na moments ambazo zinashangaza, lakini haijawa kwenye ule mwendelezo. Yani performance yake kiukweli haijawa na consistency. Simlaumu sana kwa sababu ni msimu wake wa kwanza. Mazingira juzi alikuwa anazungumza mwenyewe kwenye mchezo dhidi ya Dodoma, anasema kwamba ligi ni ngumu na jaribu, lakini sina mashaka na kiwango chake, lakini kukompea na nani? Yaani tumkompare na yupi? Ndio maana nikasema kwamba kwenye hizi tuzo kwa mfano sawa ana assist kadhaa na mabao kadhaa, lakini naamini kwenye mchango wa mara nyingi zaidi Yanga haikumtegemea sana Aziz Ki kwenye ligi kuu kupata matokeo ambayo wameyapata.
Sio, umeelewa vizuri? Yaani Yanga kwenye ligi kuu haikutegemea zaidi ya Aziz Ki kupata mafanikio ambao, kwa sababu ni tuzo za ligi kuu. Kwenye ligi kuu sidhani kama Yanga imerely zaidi kwa Aziz Ki kufanikiwa hicho ambacho walikipata, kwa sababu muda mwingi amekuwa akitokea bench na kuna wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi kama Khalid Aucho ambaye ninaamini kama mimi ningekuwa na nafasi hiyo ningemuondoa Aziz Ki nikamleta Khalid Aucho ambaye namuona alikuwa na mchango mkubwa zaidi kuliko Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga, ambayo mwisho wa siku ninaamini ndio amenufaika zaidi na performance ya Khalid Aucho. Kwa hiyo Aziz Ki to me naweza kusema kwamba ingekuwa ni sehemu ya kumuondoa ningemuondoa kwa sababu hiyo ambayo naizungumza. Lakini alikuwa na mchango wake ambao ukipima na wengine naona kama amezidiwa zaidi kulinganisha na hao ambao nimewataja.
Ize sasa. Hapa unataja tu jina moja. Mchezaji bora wa ligi.
Fiston Kalala Mayele,
Kipa bora wa ligi.
Djigui Diarra,
Beki bora wa ligi.
Henock Inonga Baka,
Kiungo bora wa ligi.
Saido Ntibazonkiza.
Chama hapa anakula za uso.
Saido kuanzia kwenye namba, ukitazama kwa mfululizo wa mafanikio wa kucheza kwa kiwango bora kilichonyooka hivi, Chama anakula za uso kwa Saido Ntibazonkiza.
Kocha bora wa ligi.
Nasreddine Nabi Professor.
Anaitwa David Kampista. Tulikuwepo hapa kwa ajili ya kutazama mtazamo wake kwenye yale ya kimichezo ambayo yamejiri na yanatarajiwa kujiri. Tumedodosa tuzo, lakini pia tumezungumza kuhusiana na ubora wa vilabu vya Tanzania hivi vikubwa, Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy. Nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon ambaye alihakikisha unayapata haya yote kwenye picha ngavu pamoja na sauti uturi ambayo ilitulia mahala pake. Kwa heri hadi wakati mwingine.